Tanga inaendelea kuandika historia. Na katika kuandika historia tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa aliyoyaona ya uwekezaji wa bilioni 429.1, ambapo kina hiki kimeongezwa, lakini na ukarabati mkubwa na ununuzi wa vifaa vingi vya kuweza kushusha vitu mbalimbali, makontena, magari na kadhalika kutoka kwenye meli zetu. Ni wiki mbili tu zilizopita tulipokea meli kubwa ambayo ilikuwa na uzito wa tani 33,000. Leo hii meli hii ina tani 13,000. Ni haina tani nyingi, lakini ni meli ambayo imeleta makontena mengi sana katika bandari yetu. Meli hii imekuja na makontena 463. Na katika kontena hizo, kontena 261 ni za mizigo ya ndani ya hapa Tanzania. Kontena 182 zinakwenda katika nchi zetu za Afrika Mashariki na SADC. Kuna inayokwenda Malawi, na kwenda Zambia, kuna inakwenda Rwanda na inakwenda Uganda. Zote hizi inamaanisha kwamba lango la Afrika Mashariki na SADC ni kupitia bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam. Ndio maana tunasema hakuna mtaji mkubwa, hakuna tunu kubwa kama tunu ya amani na utulivu katika nchi. Sisi utulivu huu sio kwa manufaa ya Tanzania, lakini kwa manufaa hata ya majirani zetu. Leo kukiwa na vurugu, ina maana wenzetu tunawakwamisha, lakini na sisi wenyewe tunajikwamisha. Kwa hivyo ndio maana sisi tumekuja hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria. Nchi ya Irani ni marafiki zetu wa miaka mingi, ni ndugu zetu, na tumefurahi kwamba ni meli ambayo inakuja kwa muda mfupi sana. Ukileta mzigo kutoka China inachukua siku 21, lakini mzigo kutoka Irani inachukua siku 8, 7 mpaka 8. Hii imechukua siku 8. Kwa hivyo mtu unaweza ukaagiza wakaleta meli hata mara mbili kwa mwezi, hata 3. Ni sisi tujipange kuweza kuhakikisha kwamba meli ikija hapa na mizigo inaondoka na mizigo.
Sisi wafanyabiashara tuna furaha kubwa kuona mkoa wa Tanga unaendelea kusonga mbele kiuchumi, kwa sababu hata unapotokea Muheza ukija Tanga, ukianza kufika Pongwe unaanza kuona mabadiliko ambayo hatujawahi kuyaona. Hata foleni ya magari imeongezeka, hata sehemu za kuhifadhi mizigo ya bandari zinajaa, kwa maana kwamba ni fursa ya kiuchumi kwetu. Sisi tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wa mkoa wetu wa Tanga kwa jitihada hizi, kwa sababu tunaamini kwamba ni jitihada za serikali na tusingefika hapa kama sio serikali hii. Kwa hiyo serikali imetuvusha kwenye njaa, sasa tunaenda kwenye lishe nzuri.
Kwa shukrani za pekee tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama huyu ana upendo mkubwa sana na Watanzania tukiwemo sisi Wanatanga. Kama tunavyoona, kama tunavyoshuhudia, hafanyi kazi kwa maneno, anafanya kazi kwa vitendo. Anawapenda wananchi wake kwa vitendo, sio kwa maneno. Leo hii Tanga tumepata fursa hii nyingine. Sisi kama Wanatanga kwa kuwajumuisha Watanzania wenzetu wengine, tunaitumia hii kama fursa ya kuweza kujiendeleza kiuchumi, lakini na pia kukuza mahusiano yetu mengine nje ya nini, ya biashara. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pili pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga. Kiukweli naye pia anatupenda sana. Mungu ampe afya njema na pia aendelee kutupigania Wanatanga.